Yo. Saverigh, Saverigh. Yo. Johnny Save, Saverigh. Ati tujibambe ndani ya Christ. Sedi tujibambe, tujibambe, yo yo ndani ya Christ. Ntajibamba ndani ya Christ, tajibamba ndani ya Christ, tajibamba. Tajibamba ndani ya Christ, jibamba ndani ya Christ, tajibamba. Mwaka ukiisha bado unaisha ndani ya Christ, nikijua najibamba. Ati mwaka ukianza upya bado unaanza upya ndani ya Christ, nikijua bado najibamba, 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 najibamba. Yo, ati Christmas nikipiga party, ninapiga party ndani ya Christ, nikijua bado najibamba, najibamba, najibamba. Christ nikipiga party, ninapiga party ndani ya Christ, nikijua bado najibamba, najibamba, najibamba. Najibamba, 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 najibamba. Bamba ndani ya Christ, tajibamba, ndajibamba ndani ya Christ, tajibamba, ndajibamba, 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 ndajibamba. Yo, ati mwaka ukiisha bado unaisha ndani ya Christ, nikijua bado najibamba, najibamba. Mwaka ukianza bado unaanza ndani ya Christ, nikijua najibamba ndani ya Christ, najibamba, najibamba. Christmas nikipati, ninapati bado nikijua ndani ya Christ najibamba. Christmas nikipati, ninapati ndani ya Christ nikijua bado najibamba. Christ najibamba, ndani ya Christ najibamba. Yo, najibamba, najibamba. Yo, ndani ya Christ ninapati nikipati nikijua najibamba. Ndajibamba nikieneza injili ya Christ, ndajibamba nikieneza injili ya Christ, ndajibamba nikisifu Christ. Yo, ndajibamba, ndajibamba, ndajibamba nikieneza injili ya Christ, ndajibamba nikisifu Christ, ndajibamba nikiimba nyimbo za kusifu Christ, ndajibamba nikiabudu Christ, ndajibamba. Yo, yo, na vijana simkam tujibambe ndani ya Christ, tujibambe. Na wazee simkam ndani ya Christ, tujibambe, tujibambe. Yo, na watoto simkam ndani ya Christ, tujibambe, tujibambe, tujibambe ndani ya Christ, tujibambe. Na mayuti simuka ndani ya Christ, tujibambe, tujibambe, tujibambe ndani ya Christ, tujibambe, tujibambe, tujibambe. Na mayuti simuka ndani ya Christ, sote tujibambe, sote.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina ni Stefano, na siku hii ya leo nimekuja kuhubiria kuhusu mahusiano ndani ya Kristo sehemu ya pili, Kiswahili version. Ningependa kukuomba uende hapo katika channel yangu, weza kusubscribe, weza kulike, weza kushare the video na pia ukaweza kukomenti hapo kwa comment section na utabarikiwa sana. Kwa hivyo, kabla ya kuanza kuwapatia neno siku hii ya leo, ningependa tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ndiye ambaye ametufikisha mahali hapa na yeye ndiye ambaye ametuwezesha kuweza kuona siku hii ya leo. Kwa hivyo, wacha tukaweza kufunga macho ili tuweze kuomba, tukaanza kuanza ibada yetu ya leo ya siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako siku hii ya leo. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunasema ni asante kwa sababu ya msamaha wa dhambi katika msalaba. Tunasema pia ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa upendo, Mungu ambaye anatupenda na ameishi kutupenda tangia zamani. Tunasema pia ni asante kwa sababu ya familia zetu, makanisa yetu, wahubiri wote na kila mtu ambaye ana take part kueneza injili hii ya Yesu Kristo. Tuomba ya kwamba tutakapokuwa tukilisikiza neno lako, wacha tukaweza kulielewa na tukaweza kuliweka katika mioyo yetu. Na pia tuomba ya kwamba neno lako likaweza kugrow katika maisha yetu, na pia Bwana tukaweza kuenjoy Vitu vyote ambavyo ulitupa ndani ya Kristo, na ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amina, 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 amina. So siku hii ya leo ningependa tuanze kwa kusoma katika kitabu cha Wakorintho 7:1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Na Biblia inasema ya kwamba basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguze mwanamke. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Ati kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe na kila mwanaume awe na mume wake mwenyewe. Hivi ndivyo Biblia inatuambia. Na katika hii mahusiano ya Kristo, mahusiano ndani ya Kristo sehemu ya pili, ningependa tukaweza kusoma hadithi ya Amnoni ambayo iko katika kitabu cha wa pili Samueli kuanzia 13 kuanzia 1. Na Biblia inasema ya kwamba ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari. Maana huyu msichana mwanawali alikuwa mwanawali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu. Alafu anazidi kusema ya kwamba Absalomu akasema, Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikiona, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mikononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Naye basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani mwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala, akachukua unga akakiunda, akaukanda, akiandaa mikate machoni pake, akikioka mikate, akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula hicho chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa aliyofanya, akamletea Amnoni nduguye mle chumbani, naye Alipokwisha kuleta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo hapa ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu akamwambia, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi, kwa maana hata kukataza kunioa. Basi sasa nakusihi. Walakini yeye hukukubali kunisikiliza sauti yake. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwamuru, ondoka nenda zako. Naye akamwambia, sivyo. Akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na Biblia inasema tumefika katika mstari wa 16 kuanzia Mwanzo 13:1 hadi 16. Na Biblia inatuambia ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni alikuwa ni mwana wa Daudi, na huyu Tamari ambaye alikuwa mrembo alikuwa dadake kutoka kwa mama mwingine, lakini baba alikuwa Daudi. Kwa hivyo wakati ambapo Amnoni alivyoona jinsi ambavyo dadake ambaye anaitwa Tamar alikuwa ni mrembo na Tamar alikuwa ni mwanawali. Mwanawali katika kipindi hicho kingine tulisema wanawali ni watu ambao tunawaita virgins. Kwa hivyo wakati ambapo Amnon aliweza kumtazama, aliweza kumpenda, aliweza kupendezwa na ambavyo aliweza kumuona Tamari yule ambaye alikuwa dada yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na utakuja kugundua ya kwamba wakati alipoona hivyo, Amnoni alipatwa na wasiwasi. Amnoni aliishi kutamani, ni vipi nitakavyoweza kulala na huyu msichana, ni vipi nitakapoweza kujisatisfy ama nitakapoweza kujifurahisha kupitia huyu mrembo. Na wakati alipokuwa akikaa, rafikiye ambaye anaitwa Jonadabu akaja akamuuliza ya kwamba ni vipi wewe mwana wa mfalme, mtoto wa mfalme, ni vipi utakuwa na vitu ambavyo tashwishwi, ni vipi utakonda kwa sababu ya stress, si ukaweza kuniambia ni nini? Na pale ndipo ambapo yule Amnoni aliweza kufungua na akasema ya kwamba mimi ninampenda Tamari na yule ni dada yangu, na ninajua kwa sababu ni mwanawali hakuna kitu ambacho naweza kufanya ili nikaweza kumpata. Amnoni akamwambia kwamba, Jonadabu akaambia Amnoni ya kwamba hivi ndivyo ambavyo utafanya, jifanye wewe ni mgonjwa, nenda ukalale katika kitanda, na wakati utakapokuwa umelala katika kitanda, mfalme atakapokuja kukuona, mwambie ya kwamba unataka Tamari aje akutengenezee mikate, akutayarishie mikate na akupe ule katika mikono yake. Na wakati utakapofika wakati huo, Jonadabu anazidi kumwambia kwamba wakati Tamari atakapoleta ule mkate, fanye ile kitu, fanye ile kitu, fanye ile kitu, fanye hiyo kitu. Hivi ndivyo ambavyo Jonadabu alimwambia rafikie. Na ukiangalia Amnoni kabla ya Jonadabu kuja, Amnoni alikuwa amekubali ya kwamba hakuna kitu ambacho anaweza fanya. Lakini yule rafiki yake alikuja akampa mawaidha, na baada ya kumpa mawaidha akapata ujasiri wa kuwa na nia mbaya na mipango mibaya dhidi ya dada yake ambaye tunamuita Tamari.
Na Biblia inazidi kutuambia kwamba Amnoni alifanya vile vile ambavyo alikuwa ameambiwa afanye na Jonadabu. Akajifanya ya kwamba yeye ni mgonjwa, akajifanya ya kwamba anaugua vibaya sana, akajifanya ya kwamba alihitaji kukuja kupikiwa ama kutayarishiwa mikate, akajifanya anahitaji mtu wa kumlisha. Na wakati ambapo alijifanya hivyo, akamwambia baba, najua Daudi alipokuja, Amnoni akamwambia, "Aki dad, oh my father please, naomba ya kwamba ukaweza kuambia Tamari akuje anitayarishie chakula, anitayarishie mikate ili akaweza kunipatia niweze kupata nguvu ili niweze kupona." Lakini wacheni niwaambie kitu moja, haya yote ni mipango. Hakuna ugonjwa ambayo huyu mtu alikuwa anaugua, hakuna ugonjwa ambayo Amnoni alikuwa anaugua, lakini ni part of mipango yake ya kuweza kumfikia ama kuleta Tamari karibu na yeye. Na Biblia inazidi kutuambia ya kwamba ilipokuwa ikiendelea hivyo, Amnoni akaweza kutimiza lengo lake. Na Biblia inatuambia ya kwamba Tamari alikuja kwa nyumba, na baada ya kukuja akachukua unga, akaibake, akaitengeneza vizuri, akaikanda vizuri, akaanza kutayarisha mikate. Na baada ya kutayarisha mikate akazipika vizuri zikaiva. Na jaribu kupiga picha ya vile ambavyo Tamari alikuwa anayatayarisha yote, akimuhurumia ndugu yake hivi asikuje kujua ya kwamba kuna mipango ambayo inaendelea ambayo yeye hana habari. Tamari akatayarisha mkate vizuri, akakiutayarisha vizuri zaidi, na akauwekelea hapo, akamwambia nduguye, akamwambia Amnoni, naomba uje ule. Lakini Amnoni akamwambia hapana, waambie kila mtu ambaye wako katika hili nyumba wakaweza kuondoka nje wote. Na alipowaambia hivyo, akaambia Tamari, kuja katika chumba changu ili ukaweza kunipa mkate niweze kula. Wakati alipofika huko, Amnoni aligrab mkono akamshika yule dada yake. Alipomshika akamwambia, hapana, kuja hapa kitandani tukaweza kulala na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu kwa hii generation wako kama Amnon, wakati wote wanaishi kuketi chini wakipanga mipango ya jinsi ambavyo wewe msichana ambaye unanisikiliza, wewe mwanadada ambaye unanisikiliza, kuna wanaume au kuna vijana ambao wamekuwa wakikupangia, wamekuwa wakiketi chini kukupigia hesabu, na hesabu zao zinaendelea kuingiana kulingana na vile ambavyo wewe ni kipofu kwa yale ambayo wanafanya. Yaani wewe unapuuza vitu vingine ambavyo wanavifanya, na wakati unazidi kuvipuuza ndivyo ambavyo wanazidi kukaribia kutimiza mipango yao mibaya na watakuharibia maisha. Kwa hivyo Amnoni alimshika dada yake, na dada yake alijaribu kumwelezea, akajaribu kumwambia kwamba Amnoni, tafadhali usifanye hivi, usifanye hivi, hivi si vizuri, utakuwa mpumbavu mmoja huku Israeli. Israeli hakupaswi kufanywa dhambi ya aina hii. Akamwambia ya kwamba nenda ukaongee na mfalme, kwa kuwa utakapoongea na mfalme hawezi kukuzuia kunioa. Kwa hivyo Tamari alikuwa ametambua ya kwamba wakati ni only ndoa, ni ndoa peke yake ambayo imekubali watu kulala na wengine. Ati wewe kama mwanaume unataka kulala na msichana, ni lazima kwanza ukaweza kufunga ndoa, mkawa kitu kimoja, mkawa mwili mmoja pamoja na yule msichana. Na ukumbuke hapa ni ndani ya Agano la Kale, na ndani ya Agano la Kale watu wa zamani walikuwa wakioa hadi dada zao. Kwa hivyo inaeleweka ya kwamba Amnoni angeenda kwa mfalme ambaye alikuwa baba yake, amwambie ya kwamba baba, mimi nimeona huyu msichana ni mrembo na ningependa kufunga ndoa na yeye. Mfalme angekubali na hiyo harusi, hiyo ndoa ingeweza kuwa kamilifu. Tamari akajaribu kumwelezea, akamwambia hapana, ni vibaya kufanya hivi kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Lakini Amnoni hakumpatia sikio, Amnoni hakutaka kumsikiza. Na Biblia inasema ya kwamba Tamari alijaribu kuhepa, Tamari alijaribu kutoroka, lakini alikuwa ashaingia ndani ya kizimba cha simba, na yule simba alikuwa ashaguruma, na sio tu kuguruma peke yake, alikuwa amemnyaka, akamchukua na akamrape. Hey! Hey! Bwana Yesu apewe sifa. Ati ndugu akamrape dadake. Ebu angalia jinsi ambavyo huyu mtu alikuwa mpumbavu. Angalia jinsi ambavyo huyu mtu alikuwa wicked. Huyu mtu alikuwa mbaya zaidi. Aliweza kufanya kosa kubwa zaidi. Na baadaye sikiza, ati Amnoni baada ya kumaliza kujifurahisha akimtumia dadake vibaya, alimfanyia nini? Anamwambia ondoka uende, chukua virago zako uende. Hivi ndivyo vijana wa siku hii ya saizi. Kuna wavulana ambao hawajamjua Kristo. Kuna wavulana ambao hawajamtambua Kristo. Hawa wavulana hivi ndivyo ambavyo watakufanyia, watakutumia. Wakishamaliza kukutumia wakwambie chukua virago vyako na uondoke kwangu. Na yule msichana aliposikia, Tamari aliposikia Amnoni akisema hivyo, akasimama kwa ujasiri akasema, unajua Amnoni, hili kosa ambalo unalifanya saizi ni kubwa kushinda lile ambalo umelifanya. Unaweza kuwa umenirape. Kumaanisha nani anaitwa Tamar, wakati yeye alirepiwa hakuona ikiwa kubwa zaidi ya hii ya kufukuzwa. Baada ya kumtumia vibaya akamwambia niondoke, ondoka uende. Akamwambia hili kosa ambalo unafanya la kunifukuza ni zaidi ya lile ambalo ulitekeleza la kwanza. Na pale ndipo ambapo nilikuja kugundua ya kwamba kuna watu ambao wanajifurahisha na wasichana. Wakishamaliza kuwafurahisha wanaanza kuonyesha chuki, wanawachukia zaidi. Na Biblia inasema ya kwamba na pale Amnoni akamchukia, akakuwa na chuki zaidi ya lile upendo ambalo alikuwa nalo kwa yule msichana. Na ndio maana ninahubiria kuhusu mahusiano ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu usipojua jinsi ambavyo tunafaa tupendane ndani ya Kristo, jinsi ambavyo Kristo alikupenda na jinsi ambavyo Kristo anataka umpende, hauwezi ukahusiana na your boyfriend na mkaweza kukua na relationship ambayo, ama mkaweza kuwa na mahusiano ambayo yatakuwa fruitful, mahusiano ambayo yatakuwa ya amani, mahusiano ambayo yatakuwa na upendo wa kweli. Hamwezi mkapendana kikweli kabla hamjajua upendo wa Kristo. Na ukiangalia katika Agano la Kale, hawa watu wa zamani kina Amnoni, Kristo alipokuwa akihubiriwa alikuwa mystery kwao, alikuwa kama fumbo. Wale watu hawangeweza kumuona, hawangeweza kumuelewa. Hata upendo wa Kristo ulipokuwa ukihubiriwa hawangeweza kulielewa, kwa sababu huyu Kristo alikuwa amefichika ndani ya neno wakati huo. Kwa hivyo wakati Daudi anaongea anahubiri Kristo, wale watu hawakuweza kuelewa. Na ukiangalia ni ya kwamba Kristo mwenyewe hakuwa amedhihirisha mapenzi yake, na hawa watu ndio maana hawakutambua mapenzi ya huyu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hii ya leo ningependa kuambia ya kwamba kuna hawa vijana ambao hawajatambua Kristo, wanaenda kanisani kutafuta wasichana, na hawa wasichana, unajua kitu ambacho mnafaa mjue ni ya kwamba mwanadada yoyote ama msichana yoyote ambaye bado hajaolewa, wewe ambaye mnapatana na yeye kwa kanisa, wewe mvulana ambaye mnapatana na yeye kwa kanisa, huyo ni dada yako. Huyo ni dada yako, na utakapolala na yeye ama kufanya ngono na yeye, inamaanisha ya kwamba umelala na dada yako, na hilo ni hatia. Umepata ile roho ya Amnon, roho ya Amnon ambayo inafanya tu tamaa za macho. Na ndiposa wakati Amnon alimaliza kutekeleza ushetani, hiyo ujinga ambaye alitekeleza, wakati Amnon alimaliza, alianza kumchukia zaidi ya Jinsi alivyofikiria alikuwa anampenda. Kwa hivyo Amnoni kusema kweli hakuwahi penda huyu msichana, hakuwahi jua upendo, na ndiposa baada ya kujifurahisha jinsi ambavyo alitaka kujifurahisha, alimchukia zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mandugu, kuna watu ambao unawaita marafiki, na hawa watu ndio ambao wanakuambia kwamba we njenga, enda uchukue huyo dem, cheza na yeye, makinika, make sure ule dem, make sure umefanya ile kitu, make sure umefanya ile kitu. Kuna marafiki ambao wanakuambiaga, yani wanakukutaga ukifikiria, badala wakuambie hilo wazo ni libaya, liondoe katika akili yako. Badala wakuambie hili si wazo la Kristo, hili si wazo la kiungu, hili ni wazo mbaya. Badala wakuambie hivyo, kuna marafiki ambao ni wa karibu sana kwako, wanakuja kukuambia kwamba wanakupatia hata techniques za kuenda kutekeleza hizo vitu. Wanakuambia hivi na hivi ndio utafanya, hivi na hivi ndio utafanya, hivi na hivi ndio unafanya. Na utakuta ya kwamba wakati unajuta yale ambayo utakuwa umeyafanya, wakati unajuta hawa watu waonekani, hawakuagi. Na ndiposa utakuta ya kwamba Amnoni baadaye ndugu yake alisema, ndugu yake alimpangia njama. Baada yake kumtumia dada yake, alimpangia, anaitwa Absalomu. Absalomu alipanga njama ya kumuua ndugu yake. Na Absalomu alikuwa amenyamaza tu. Alikuwa tu amenyamaza, lakini ndani yake alikuwa anajua kuna kitu ambacho anataka kutekeleza. Na ndiposa utakuta ya kwamba Yonadabu, wakati Amnoni alikuwa anauliwa kwa sababu ya kitendo ambacho aliambiwa afanye na Yonadabu, Yonadabu hakuwa anaonekana, Yonadabu hakuuliwa, Yonadabu alibaki. Na ninafikiria ama kulingana na mawazo yangu, hata Yonadabu alikuwa anamkemea akimwambia we ni mjinga sana. Kwa hivyo kuna marafiki watakupatia mipango mibaya, watakupatia ideas mbaya ndani ya akili yako, na baada ya kukupatia, wakati utakapozitekeleza, wakati kutakuwa kubaya, watasimama pia wao kukukemea, wakuambia kwamba wewe ni mjinga, wakuambia kwamba wewe ni mpumbavu. Badala ya hayo yote, si tuweze tu kumjua Kristo ni nani, si tuweze tu kuelewa upendo wa Kristo, si tuweze kuweza kufuata mapenzi ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. There is this, kuna huyu rafiki yako ambaye anakupoteza, waondokee. Biblia inasema ya kwamba ati good morals, bad character corrupts good morals. Hiyo inamaanisha ya kwamba ati tabia mbaya zinaharibu uzuri wa watu wazuri. Ikiwemo ati wewe unakaa na watu ambao mawazo yao ni mabovu, wakati unakaa na watu ambao mawazo yao ni mabovu, ni mapumbavu, wakati unakaa na watu kama hao, zile tabia zako mzuri na zile mawazo zako mzuri zitaanza kudidimia, zitaanza kupungua, zitaanza kuisha. Na ndiposa katika maisha yako haufai kuruhusu kuwa na marafiki wa aina fulani. Kwa sababu gani? Hawa marafiki watakufanya uweze kujuta maisha yako. Lakini pia utakapopatana na wao haimaanishi waondoke. Wakemee, wakemee, waambie hili ni dhambi, waambie hili ni makosa. Like for example, ukiangalia nilikuwa nikihubiri mahali, na wakati nilipokuwa nikihubiri, ndugu mmoja akakuja akaniambia kwamba unajua, Saverigh, mimi ninafanya kazi, ninang'ang'ana kufanya kazi, ninang'ang'ana kutengeneza pesa. Alafu mwanadada ananipigia simu ananiambia kwamba hello, nahitaji pesa fulani. Wakati mimi ninampea pesa zangu, yeye harudishagi, ananirudishia na style ingine. Lazima tuende to have sex na yeye ili niweze kupata pesa zangu back, ili pesa zangu zisiende waste. Kuna huyo ndugu aliapa na akaniambia ya kwamba mimi as much as mtu amekula pesa yangu, lazima nitaweza kudili. Kama we ni mwanadada na unasikiliza hii habari saizi ambavyo nahubiri, weza kujihadhari dhidi ya watu kama hao. Na kama wewe ni wale ambao kazi yako ni kuitisha itisha pesa, chunga, kwa sababu Huo ndio mlango ambao mnatumia kufungulia adui chance, alafu mnasema ati Mungu amekasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia vijana ulimwengu huu, akikupea kitu kidogo lazima na wewe urudishe kitu ingine, na hiyo kitu ambayo unarudisha ni kitu ambayo italeta adhari ndani ya maisha yako, italeta hatari ndani ya maisha yako. Bwana Yesu aweze kupewa sifa. Haleluya. Praise God. Haleluya. Najua kuna watu wananitazama hapa wanapatwa na wasiwasi. Msipatwe na wasiwasi. Biblia linasema ya kwamba injili hii ya Kristo lazima ifike katika pembe nne za dunia, na katika hizi pembe nne za dunia lazima injili ikaweza kuzifikia zote kabla ya Yesu kurejelea. Na pia Biblia inasema, ili msione ya kwamba ujenga anapenda kuattack, ujenga anapenda kuingilia. No. It is hakuna mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba tukemea maovu. Na sababu ya injili ama ya neno kuandikwa katika kitabu cha wa pili Timotheo 3:16 inasema ni ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya andiko la Mungu ndani ya Biblia ni kwa sababu ya mafundisho, ati tukaweza kufunzana. Si ati Saverigh peke yake ndiyo mwalimu, kuna wengi sana ambao wanahubiri. Kwa hivyo ni kwa sababu ya mafundisho, hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni lafaa kwa kuwaonya watu makosa yao. Kuwaonya ni makosa kijana kuenda kufanyia msichana jinsi ambavyo Amnon alifanyia dadake. Ni makosa zaidi na ni makosa sana, na ndiposa tunazidi kusoma scripture. Enda usome wa pili Timotheo 3:16 na 17, utaweza kujua mbona wakati Saverigh anasimama kuhubiri, mbona Saverigh lazima akemee sexual immorality, mbona lazima Saverigh akemee wahubiri ambao wanakuja kuuaua watu na magonjwa. Mbona Saverigh awakemee? Ni kwa sababu hiyo pia ni kazi ya injili, ni kazi ya neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiendelea turudi katika stori ya Amnon, utaweza kugundua ya kwamba ni muhimu kujihadhari dhidi ya marafiki wanaotoa mawaidha mabovu ama maovu. Na pia upendo wowote nje ya Kristo kanisani si upendo wa kweli, ila ni tamaa za mwili. Ukiona kijana anakuja kukuambia nakupenda, na leo ndio siku ya kwanza ambayo mumepatana na yeye, kijana anakuambia kwamba anakupenda, lakini ndani yake hana ujuzi wa Kristo. Kijana anakuambia nakupenda, lakini ukimuuliza upendo ni nini ndani ya Kristo, hawezi akakuelezea. Ukiona watu kama hao bado hawajaanza kukupenda, hiyo ni kudhahania, hiyo ni kufikiria, hayo ni mafikra yao. Wanafikiria ya kwamba ni ukweli wanakupenda, wanafikiria kwamba ni ukweli ni mapenzi, lakini in real sense hayo sio mapenzi, ni tamaa za mwili. Na Biblia imekanya dhidi ya tamaa za mwili na tamaa za dunia. Kwa hivyo Tamari anaonya dhidi ya kufanya ngono kabla ya kuolewa ama kuoa. Sikiza, Tamari alikuwa in the Old Testament, lakini pia yeye anakuambia wewe ambaye uko kwa New Testament. Ni hatia mwanamke, ni kijana, yeye alikuwa mwanawali. Anasema ya kwamba ni hatia kijana kwenda kulala na mwanamke kabla hawajafanya na ndoa. Na ndiposa anajaribu kumwambia ya kwamba tafadhali, si uende uongee na baba yako mfalme, na mimi ninajua hawezi akakataa, hawezi akakukataza. Babako ni mfalme, babako hawezi akakunyima, babako hawezi akakataa, atakubali. Ende uongee na yeye ili tukaweza kuoana, tukaingia ndani ya ndoa ili tufanye hivi vyote jinsi ambavyo utataka. Wakati kwa hivyo Tamari alikuwa tayari anasema ikifanyika ndoa niko tayari kukua wako na kukupatia chochote ambacho utakachotaka kutoka kwangu. Lakini Amnoni alikuwa mpumbavu.
Na vijana wote ambao wanafanya upuzi kama hizi za kuenda kulalalala na wasichana wakiwabadilisha kama nguo, wakirukarukia watoto wa wenyewe, wakienda wakifanya maovu kama hayo, washindwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mtu aseme amen hapo kwa comment section. Amen. Washindwe sana. Washindwe. Na hayo mapepo tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Wacha tukaweza kusoma katika kitabu cha Yohana 15:12. Na Biblia inasema ya kwamba amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Angalia, ati Kristo anasema ya kwamba hii sasa ndio generation ambayo tuko. Hii generation ambayo tuko, hatutaki kukua kama Daudi, hatutaki kukua kama mtu mwingine, tunataka tu kukua kama Kristo. Hatutaki kukua kama Elijah, hatutaki kukua kama hao wote, tunataka kuwa kama Kristo. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba tuweze kupendana jinsi ambavyo Kristo alitupenda. Na ndiposa utakuta ya kwamba wakati Elijah alikuwa anahubiri, alikuwa anapenda watu. Hatuwezi sema alikuwa anawachukia, lakini kuna wakati alikuwa anasema ya kwamba moto utoke juu ukuje chini uweze kumaliza maadui zake. Hiyo upendo ambaye alikuwa nayo ilikuwa inabadilika badilika badilika, lakini upendo wa Yesu Kristo haubadiliki. Ni upendo leo, ni upendo kesho, ni upendo milele na milele na milele. Hakuna wakati Kristo anataka ukufe, hakuna wakati Kristo anataka kukuua, na ndiposa yeye mwenyewe alitoa maisha yake kwa ajili yako. Na hii inatufunza nini? Ya kwamba wewe ambaye uko na boy, uko na girlfriend, huyo girlfriend amekucheat, unaweza uka sacrifice hiyo love ambayo ulikuwa nayo kwake, hayo mapenzi ambayo ulikuwa nayo kwa hiyo girlfriend ya sacrifice, ili ukaweza kupata amani na ule apate amani. Utaweza kuisacrifice aje? Utasema ya kwamba kama hiyo ndiyo furaha yake, kwa sababu ya jinsi ambavyo nilimpenda, wacha na awe na yule ambaye anampendeza, na mimi nigojee wakati Mungu atakaponifungua macho nikaweza kuona yule ambaye anataka akuwe wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona uende ukiua? Ai, gai, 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 gai. Ule jamaa atajua, ataona. Ule jamaa nitamuua, ule jamaa visu lazima akule. Hapana, no, that is very wrong. Hiyo ni makosa zaidi. Wachana na yeye aende. Amekucheat, alikuwa na nini yako? Mwache hata na hizo vitu zote. Hivi ndivyo ambavyo Biblia inasema ya kwamba ati Kristo anasema jinsi alivyotupenda na sisi pia tukaweza kupendana wenyewe. Kama uko na boyfriend, kama uko na girlfriend, mpende jinsi ambavyo Kristo alikupenda. Na Kristo hakusema atakupenda kama hauta cheat. Hakusema ati atakupenda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Mapenzi ya ukweli yanaweza sababisha watu waachane, watu wawili. Kama unapenda mtu na unaona huyu mtu akona amepotoka, huyu mtu akona shida, unamkemea na baada ya kumkemea atajiondoa yeye mwenyewe, ataenda. Bwana Yesu apewe sifa. Stop, wacheni kukuwa na relationships ambazo hazina faida kwa maisha yenu. Na ndiposa tunafaa tu focus na kujua upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo hujulikani kwa mstari mmoja ama miwili. Biblia yote kuanzia kitabu cha Genesis ama kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo ama kitabu cha Revelation, yote yanazungumza kuhusu mpenzi ambaye anaitwa Kristo Yesu, mpenzi ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mapenzi ambayo ako nayo ndani ya maisha yetu hayawezi yakaelewezeka na risali moja, hayawezi yakaeleweka na masaa mawili. Ni mapenzi ambayo tunafaa kuishi kusoma Biblia yote ili tukazidi kuweza kuelewa, ili tukaweza kuzidi kuweza kulipokea. Na ndiposa tunazidi kusoma huyu Kristo mpaka wakati tutakapolala. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wetu wa kuondoka duniani humu, mpaka huo wakati tunazidi kumsoma Kristo.
Na Biblia imetuambia kwamba hakuna pendo, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Unaweza ukatoa uhai wako kwa ajili ya rafiki yako aje? Ati kuna hii love ambayo nilikuwa naona kama hiyo ndio inanipea uhai, lakini kwa sababu imeondoka, wacha hiyo uhai, hiyo love, hiyo yenye unasema ati yo siwezi breathe, aki huyu jamaa aki yeye ndiye alikuwa my one and only one, ati siwezi breathe, ule dem ndiye alikuwa my one and only one. Oh, sasa unajua sasa nilikuwa tu najua tu ni yeye peke yake. Hiyo yenye unasema ulikuwa unajua ni yeye, hiyo uhai ambayo unaona kama ilikuwa inaitwa love, hiyo uhai ambayo unaita mapenzi, hiyo mapenzi ambayo unaiona kama ni uhai, hiyo mapenzi wacha ikufe. Si wewe utoe uhai wako ujiue ama uue mtu, ni hiyo love uiue, make sure, yani useme ni ukweli nilikuwa nampenda, lakini sasa hiyo upendo imeisha, imeisha hivyo. Amenicheat, ameenda, amepata mtu mwingine, amepata mtu mzuri, wacha aende. Iue. That is how, hivyo ndivyo ambavyo una sacrifice your life. If your life was that love, kama maisha yako ilikuwa hiyo upendo, hiyo upendo iue, iweke chini kwa sababu yake. Na ni kwa sababu yake vipi akaweza kupata amani na yule mpenzi wake wa pili, huyo mpenzi mwingine, huyo mpenzi genuine, wacha wakafurahia pamoja. Na ushukuru Mungu, ukipatana naye barabarani msalimie na mwambie more grace, neema kwa wingi kutoka kwa Yesu. Amen. Kwa hivyo twende katika kitabu cha wa pili wa Korintho 5:17. Na Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa, Biblia inasema hata imekuwa wa pili wa Korintho 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati wakati utakapoingia ndani ya Kristo umefanywa kiumbe kipya. Yoyote ambaye ako ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yangu ya kusema hii ni nini? Sababu yangu ya kusema hii ni nini? Kwa sababu kuna nguvu ya kuepuka zinaa ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo kuna nguvu ya kuavoid sexual immorality. Kuna nguvu ya kuepuka sexual immorality. Na ndiposa watu watakuja waseme hapana, wewe sio mwanaume mkamilifu, ati hujafanya sex, wewe you are not complete. Hivyo ndivyo ambavyo wanasema. Wengine watakuja wakwambie wewe ni msichana na hujaifanya sex, bado hujakuwa mwanadada, bado hujakuwa mwanamke kamili. Watu watakuambia hivyo kwa sababu kulingana na sheria za dunia, hiyo ndio ukamilifu wa dunia. Lakini kwetu sisi ambao tunajua Kristo, ukamilifu wetu uko whether tumefanya ama hatujafanya. Ikuwe tumefanya ngono ama hatujafanya, bado sisi ni wanaume ndani ya Kristo. Kama wewe ni mwanamke na haujalala na kijana yoyote, ama wewe ni msichana, bado wewe ni mwanamke ndani ya Kristo. Haijalishi watu wanasema vipi, jinsi ambavyo Kristo anasema hivyo ndivyo wewe ndio uko, na hauwezi kuwa ambavyo wanasema. Hayo ni macho ya dunia, na sisi sio wa dunia, na Biblia imetuonya dhidi ya kutembea na tabia za dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna nguvu ya kuepuka mihadarati na raha za dunia ndani ya Kristo. Kuna mtu anakuambia, Jenga, wewe mbona utumii bangi? Mbona wewe ukunywi pombe? Mbona Jenga wewe ujidungi mashindano? Kwani wewe ni mjinga aje? Kwani wewe ni mtoto aje? Lakini kitu ambacho hawajui, ndani ya Kristo hayo yote hakuna maana ambayo yanatuongezea. The more mimi wakati ninakuja nakuta jamaa anatumia bangi, anakunywa pombe, anafanya hizo zote, ana raha za dunia, lakini nimwambie ya kwamba jinsi ambavyo hauna neno inaonekana bado wewe ni mtoto. Hivyo ndivyo ambavyo wao wanageuza, wanasema kama hutumii pombe, kama hutumii mihadarati, lakini hiyo ni system ya kwao. System ya kwetu tunapimana na neno, na hiyo neno tunaendelea kugrow pamoja na wale ambao wanaendelea kusoma. Wale ambao hawasomi bado hawagrow. Mtoto hawezi kuwa mkubwa kama hakunywi maziwa, na maziwa yetu sisi ambao tumezaliwa upya ndani ya Kristo, maziwa yetu Ni neno la Kristo, upendo wa Kristo, injili ya Kristo. Kukua kwetu hatuhitaji bangi, hatuhitaji bangi ndo tukue mabazu. Si ni mabazu ndani ya kingdom ya Christ. Haleluya. Si ni mabazu ndani ya ufalme ambao Mungu alituweka. Sisi ni mabazu ndani ya Kristo. Sisi ni mabazenga ndani ya Christ. Hatuhitaji kitu, hatuhitaji mihadarati kutufanya kukua wenye nguvu. Sisi ni wenye nguvu kupitia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiendelea, kuna nguvu ya kuepuka chuki ndani ya Kristo. Kuna watu wanachukiana hadi wanataka kuuana na visu. Ndani ya Kristo hakuna chuki. Hata mtu akukosea aje, haina haja umuue. Hata mtu akikukosea aje, hauna ruhusa ya kuua ndani ya Kristo. Hata mtu akukasirishe aje, haina haja ya kuenda kuleta vurugu na kuleta vita. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa nawaambia ndani ya Kristo tuna learn kufanya vitu ambavyo hatujazoea, vitu ambavyo si vya kawaida. Ati unakasirika lakini inabidi unavumilia hasira zako, unaondokea yule ambaye amekukasirisha, unaenda mbali na yeye, lakini usimuumize, usimuharm, usimuue, usimdunge na kisu, usimchome na maji moto, usiende kuchoma, usichome mtu na maji moto kwa sababu ni boyfriend yako na amecheat ama ni girlfriend yako na amecheat. Usidunge mtu na kisu kwa sababu ni girlfriend yako na amecheat. Usiende kurep mtu alafu na mtu. Kuna hii habari ambayo nilikuwa na watch televisheni, nikaona ya kwamba kuna kijana ambaye alikuwa boyfriend ya msichana fulani, na baada ya hao maybe walikosana, labda alienda akaleta kikundi cha wanaume, wakamchukua yule mwanadada, wakamrape, wakamfanya maovu, na walipomaliza kufanya maovu yao wakamtupa katika kichaka ili akaweza kufa. Hayo ni maovu ndani ya Kristo. Vitu kama hivi tunavikataa, vitu kama hivi ndani ya kanisa tunavikataa katika jina la Yesu Kristo. Haya ni mapepo ya yule Amnoni, haya ni maroho ya yule ndugu Amnoni, maroho ya wrath, maroho mabaya sana, maroho mabaya sana, na hayo sio mazuri ndani ya Kristo. Mbona? Bwana Yesu apewe sifa. Ni upendo wa Kristo ambao unatufanya tukaweza kuwa jinsi ambavyo tulivyo, na huo upendo ndio ambao tunafaa tukuwe supposed kuufikisha kwa wale wengine ambao wanatutazama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inazidi kutupatia mawaidha, inazidi kutuambia mambo mengi, inazidi kutuambia jinsi ambavyo tunafaa kurelate na wengine. Sio vizuri kuua, sio vizuri kuwa wenye hasira, sio vizuri kuwa na mipango mibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kuweza kuwa na injili jinsi ambavyo Kristo anataka tukaweza kuwa. Katika kitabu cha wa pili wa Korintho ni 5:18, na Biblia inasema ya kwamba lakini vyote pia vyatoka na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Hebu sikiza, ati Kristo alitupatia huduma ya upatanisho, kutupatanisha sisi na yeye mwenyewe ndani ya Kristo. Mungu alimtumia Kristo kama upendo wake ambayo ulitujoin sisi na ufalme wake, sisi na kingdom yake, sisi na yote ambayo alisema kuhusu maisha yetu, yale yote mazuri ambaye Mungu alitaka yatufikie, alisema yatatufikia kupitia mwana wake ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye unanitazama siku hii ya leo, ningependa kukuambia ya kwamba 18 inasema ya kwamba lakini vyote pia vyatoka na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha, akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, Asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Ati ndani yetu tumepata neno la upatanisho. Hiyo upatanisho ambayo tulipatanishwa nayo na Mungu kupitia Kristo, hiyo tu ndiyo ambayo tunafaa tupatane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunafaa tutumie upatanisho huo kuweza kujua jinsi ya kurelate katika mahusiano haya ambayo tunasema yako ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ninajaa ngori. Hey. Ai, amen, amen. Ninajaa ngori ninaposikia manabii wakisema ya kuwa wametumwa kuua. Hey! Sikiza. Ati kabla ya kufika hapo, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha, akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu. Ati ametia ndani ya wahubiri. Mungu ametia ndani ya wahubiri, ametia ndani ya wahubiri, ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sisi wote ambao tutakaosimama kuhubiri, neno lote ambalo tutalihubiri litakuwa la upatanisho, kupatanisha wenzetu na Mungu, wale ambao bado hawajua wakaweza kujua ya kwamba wamepatanishwa na Mungu. Na ndiposa ninasema ya kwamba ninajaa ngori, ninajaa ngori ninaposikia ati prophet ati anasema ya kwamba ametumwa na Mungu akuje auwe, akuje alete coronavirus, auwe watu innocent na coronavirus, ati kwa sababu ati amekasirika. Yeah? Hiyo kitu inanijaza ngori, inanijaza ngori. Ati wewe prophet unaua watu innocent kwa sababu watu wenye hawajajua Mungu, na Mungu hataki watu wenye hawajajua wakufe, kwa sababu wakikufa hiyo ni hasara kwa ufalme. Hawa watu ndio Mungu anataka waokoke. Yesu hakukuja kukufa kwa sababu ya watu righteous. Mtu righteous akikufa haina shida, lakini mwenye dhambi ukimuua kabla yake kupokea utakatifu wa Mungu, Mungu hafurahii, Mungu hafurahii hata kidogo. Yeah? Unanijaza tu ngori, unafanya tu ninajaa ngori. Ati nikijaa ngori, ati nikijaa ngori, ninajaa ngori wanaposema ati wakikataliwa Haiti wanasababisha vita na uhalifu, na pia na uhalifu na vifo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu prophet anaenda Haiti, anakataliwa, badala ya awaombee mazuri, badala awaombee wabadilike, badala awahubirie injili aende ahubiri mahali kwingine. Anaacha huko vurugu, anaacha huko watu wakiuana. Na saa hiyo ati anasema ya kwamba aliua watu Haiti kwa sababu ya devil worshiping. Si akuje hapa Kenya, aende Nairobi, kuna kanisa ya devil worshipers huko, hata hajawahi mention. Mbona uache mapepo Nairobi headquarters wakiwa na kanisa yao, uende Haiti kudeal na pepo za Haiti? Za Kenya zimekushinda, uende Haiti kusababisha watu wakufe. Mimi nikaweza pata chance ya kuenda Haiti, hata wakinikataa, ninajua ya kwamba kuna mhubiri ambaye watamkubali, na huyo mhubiri nitawaambia atafika, nitawaondokea ili huyo atakuja. Kwa hivyo unapokataliwa hauna ruhusa ya kuua mtu, na ndiposa nawaambia nyinyi ambayo mko katika mahusiano, bado hamjaingia ndani ya ndoa, mko kwa relationships, mkifunzwa na mhubiri kama huyo ama prophet kama huyo ambaye akijaa ngori, ambaye akipatwa na hasira wakati wowote ni kuua, kuvuruga, kufanya magonjwa, kufanya watu wanakufa. Yeye na wachawi walio kwa msituni hawana tofauti. Na ndio maana mchawi ako kwa msituni anasema, pale kwa barabara nataka kukuwe na accident. Mchawi anachukua kachupa anatingiza tingiza, accident inapatikana, damu inamwagika. Huyo ni mchawi kwa msituni. Na yule prophet ambaye anakuja anasema Haiti nataka wapigane na damu imwagike, yeye na yule mchawi wa msituni hawana tofauti, hawana hata kidogo. Unasikia ya kwamba akikasirika kasirike, Kenya msinijaribu nitawaua. Mpaka ati baka una correct. Una correct interpreter. Yule ambaye anatafsiri unamkasirikia kwa sababu wakati alitafsiri hakusema vizuri ati utamalizana. Ati nitawamaliza, msicheze na mimi. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani una compete na upendo wa Yesu? Wewe ni nani unataka kujifanya Mungu? Wewe ni nani unataka kujifanya Mungu?
Wakati wowote uko kinyume na neno la Mungu, na neno la Kristo ni neno la upendo. Wakati wowote we ndiye ambaye unaambia watu dhambi zenyu zinawaua, dhambi zenyu zinawamaliza, na saa hiyo Kristo anasema alikuja kwa sababu ya wenye dhambi. Kristo anasema yeye alikufa ili wenye dhambi wakaweza kupata maisha, na si ati waishi na dhambi, ili yeye akafanyika utakatifu kwa maisha yao. Wahusianaji kama kuna neno kama hiyo kwa Kiswahili, wanaohusiana nyinyi ambao mko kwa relationships, mjichunge sana, kwa sababu mkianguka kwa mikono ya watu kama hawa, mutaishi kuuana, mutaishi kuvurugana, mutaishi kuleteana magonjwa, mutaishi kuvurugana, hamtaikuwa na amani, kwa sababu nje ya Kristo ni kubaya. Wa pili Petero 3:9 na inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unasikia? Mungu hataki watu wakufe. Mungu hataki watenda dhambi wakufe. Mungu hataki wale ambao wamekataa prophets wakufe. Mungu hataki Haiti watu wapigane ati juu ya kukataa prophets. Mungu hataki watu wakufe na coronavirus ati kwa sababu prophet amekasirika. Mungu anataka hawa watu wapokee toba, watubu, warudi kwa injili ya Kristo. Ati waache kuangalia mawazo yao, waweze kuangalia mawazo ya Mungu, waache kujiongoza, wakubali kuongozwa na Mungu. Hii ndiyo toba ambayo Mungu anataka, na tunajua toba ya ukweli ndani ya neno. Hiyo sio topic ya leo ya toba. Kwa hivyo wacha nizidi kuhubiri kwanza mahusiano. Wa pili wa Korintho 5:19 inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndiyo maombi ambayo iko. Hii ndiyo maombi ambayo tunafaa tukue tukiombeana, ya kwamba tuzidi kuombeana tukaweza kufunguka macho ili tukaweza kuona upatanisho wetu na Mungu wetu kwa upendo. 21 naye inasema ya kwamba yeye asiyejua dhambi alimfanya dhambi kwa ajili yetu ili sisi kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ati Kristo hakujua dhambi, lakini Mungu alimfanya dhambi ili sisi tuweze kuwa haki ya Mungu. Ati tulifanyika haki ya Mungu wakati tulipoweza kufanya nini? Tulipoweza kuokolewa na Kristo Yesu. Ndani ya Kristo hakuna uoga, ni ujasiri na upendo. Ndani ya Kristo sote tumehesabiwa haki. Ndani ya Kristo tumepata msamaha wa dhambi na pia nguvu ya kushinda dhambi. Wa kwanza Petero 1:23 inasema ya kwamba kwa kuwa mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sikiza, haukuzaliwa mara ya pili na maji. Hii maji unaona hapa hii, ati hii maji, hii si maji ulizaliwa nayo mara ya pili. Hii hapa hii si maji, si maji. Hukuzaliwa mara ya pili kwa maji. Ulizaliwa mara ya pili kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha niwasomee tena. Biblia inasema hii ni wa kwanza Petro 23. Kwa kuwa mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neno la Mungu lenye uzima. Na Biblia inasema katika Yohana 1:1 ya kwamba Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa Mungu. Hapo hivyo sijui ni 16 inasema ya kwamba neno lilifanyika mwili. Kumaanisha nini? Ya kwamba Kristo ndiyo neno. Wakati tunasema Kristo alisema uweze kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, alikuwa akizungumza kujihusu yeye mwenyewe. Maji na Roho inapatikana ndani ya neno. Roho Mtakatifu huyo ambaye Yesu alikuwa anazungumzia anapatikana ndani ya neno. Na ndiposa wakati Yesu alipatana na yule mwanamke Msamaria pale katika kisima, akaweza kumwambia nisaidie maji nikunywe. Lakini yule mwanamke akamwambia sisi Wayahudi na Wasamaria hatuna uhusiano. Yesu akamwambia ungejua mimi ni nani, ungeniambia mimi nikupe maji ya uzima, kwa sababu maji ambayo nitakayokupa ukiyanywa hautapata kiu tena. Kumaanisha nini? Wakati Yesu alikuwa anazungumza kuhusu ubatizo, alikuwa anaongea kuhusu hayo maji ambayo hayapatikani kwa kisima na kwa mtoni, na yeye ndiye hiyo maji. Through neno unaweza pata kuelewa hiyo topic. Nimependa niiguzilie, lakini hii ni Christocentric Relationships part 2, sehemu mahusiano ndani ya Kristo sehemu ya pili. Kwa hivyo umesikia habari njema ni kuwa wote waaminio tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Umesikia? Kwa hivyo usiseme ya kwamba ati Mungu amekuja kumaliza, amekuja kumaliza. Mungu amalizagi. Mbegu ambayo imeharibika imeharibika na haiwezi ikakua, haiwezi ikatoa mazao. Kwa hivyo usiseme ni Mungu, sio mkulima ndiye ako na shida ati juu ya mbegu ambayo ni mbaya. Mbegu ndio shida. Kwa hivyo kama tumezaliwa kwa mbegu ambayo sio ya kuharibika, mkulima hana wasiwasi, kwa sababu anajua hii mbegu lazima itatoa mazao. Na sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Wa kwanza Petro 2:9. Bali ninyi ni mazao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mumepata rehema. Sikiza vile Biblia inasema. Na Biblia inasema ya kwamba ati sisi ni mzao mteule. Kila siku unafaa unakubali hivyo. Ati sisi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Na Biblia imesema wale ambao hatukuwa tumefanywa taifa, saizi sisi ni taifa la Mungu. Wale ambao hatukuwa tumepata rehema, sasa tumepata rehema. Hii ndiyo habari njema ambayo tunahubiri. Tumepata rehema. Na ndiposa huyo mpenzi wako, wacha apate grace kutoka kwako, wacha apate rehema kutoka kwako, wacha apate mambo mazuri kutoka kwako. Wacha sometimes hata hiyo kucheat unafaa umsamehe, msameheane na muendelee kupendana, na mkemee hiyo maroho ya kufanya hizo ujinga, hiyo ya kucheat. Mkemee hiyo tabia. Mkemeane na muchange, murepent, mutubu. Kutubu ni kubadilika. Asifiwe Yesu. Haleluya. Praise God. Wakolosia 1:13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo lake. Sikiza, ati Mungu alituokoa na akatutoa kwa ufalme wa giza. Giza ni hiyo dhambi. Hao huyu mhubiri, huyu prophet ambaye anaambia watu ati oh, dhambi zinawaua. Dhambi ni giza. Na Mungu anasema ya kwamba sisi already ashatutoa ndani ya giza. Wale ambao wanaangamia wanafaa kuwe ni wale ambao wako ndani ya giza. Mbona unakuja kuua hadi watu ndani ya kanisa? Even your own church, ndani ya kanisa lako pia unaua watu. Hizo corona ziliua watu kwa kanisa yako ndani. Ama unataka kusema hawa hawakukuamini sana? Juu wewe ukikosa kusikizwa unakasirika, unaua watu. It is very wrong. Ni makosa sana. Kama wewe ni nabii wa kweli, tubu. Prophet, tubu. Tubu. Badilika. Mungu anataka uache kuua watu wake. Mungu anasema wachana na mioyo ya watu wake. Na Mungu hata hakuruhusu hata shetani akamwambia kwamba enda kwa Job. Wewe prophet, enda kwa watu.
Chukua mali yao, chukua pesa yao, chukua manyumba zao, chukua kila kitu ambayo wako nao. Lakini Mungu akasema usiguze mioyo yao, usijaribu kuua hata mmoja. Hivi ndivyo Mungu anasema. Mungu aseme uwaue. Mungu alipatia shetani ruhusa ya kuguza mali yote ya dunia, lakini asiguze uhai wa wale watu wake. Wewe ambaye unajaribu kuua, wewe ni nani? Wewe ni nani? Na sisi ambaye hatukuwa tunakufuata wakati wa COVID, mbona tuko uhai? Mbona tunaishi? Kwa sababu rehema za Mungu wetu, Mungu ambaye ni Mungu wa upendo, Mungu ambaye alitutoa kwa giza akatuleta kwa upendo, haziwezi tuondokea na haziwezi tuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Tuzidi kumjua Mungu na tuzidi kumuelewa Mungu na tuzidi kumpenda Mungu, kwa sababu yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Na Biblia inasema 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Wote ambao wako ndani ya Kristo walipokea msamaha wa dhambi. Hivyo ndio Biblia inasema, sio mimi. Soma Wakolosai 1:14 usikie, wote walisamehewa. Sio kushinda ukiambia watu ati vile dhambi zao ni nyeusi sijui kama nini. Sio kushinda ukitishia watu ukiwaambia oh, ati umeona wakikufa, umeona wakimalizwa. Hapana, waambie umeona dhambi zao zikioshwa na ndiposa wanafaa waziondokee. Uwaambie umeona nguvu ya Mungu ambayo inawasaidia watu kushinda dhambi ikikuja ndani yao. Waambie hiyo nguvu unataka ingie ndani yao ili washinde dhambi. Sio kushinda ukitishia watu, ukiwaonyesha tu wewe ndio the perfect one. Wewe ambaye unajiita prophet, hubiria watu na uwaambie kuna nguvu ambayo Mungu ana supply, nguvu ya kushinda maovu. Mungu tu haui, Mungu amalizi watu. Mungu anapea watu nguvu ya kushinda maovu. Mungu anapea watu grace ya kubadilika. Anapea watu neema ya kubadilika, neema ya kukua jinsi ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale watu ambao siku hii ya leo kabla nimalizie, wa pili Timotheo 3:16 na 17 inasema, oh, hiyo tulisoma. 17 inasema, wacha nianzie 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kuonya watu makosa yao ni watu kama hawa manabii ambao wanauaua watu wa Mungu. Tunawaambia hiyo ni makosa, mwache kuua watu wa Mungu, mwache kuua watu wa Haiti, mwache kuleta coronavirus, mwache kuua watu Shakahola, mwache kufanya maovu hayo yote, muweze kuhubiri injili ambayo inaleta uhai, injili ambayo inaleta maisha, injili ambayo haina vitisho, injili ambayo ni ya furaha. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba to rejoice always, and again I say rejoice, ati tufurahie. Na tena Biblia inasema tufurahie kila siku katika hali zote ambazo tutajipata katika maisha, tufurahie ndani ya Kristo. Kwa hivyo inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kila tendo jema, ili mhubiri apate kukamilika, na akikamilika afanye nini? Tendo jema. Tendo jema si kuua watu wa Haiti. Hapana mhubiri, hapana prophet, hapana we nabii, hapana. Tendo jema si kuua watu Haiti na kusababisha vita Haiti. Hapana, hiyo si tendo jema. Tendo jema sio hilo. Na ndiposa utakuta ya kwamba wakati Gen Z walikuwa wanauliwa, prophet kaa huyu anacheka cheka tu. Anacheka anasema kifo, kifo. No, hapana. Wakati Gen Z walikuwa wanauliwa, huyu prophet alikuwa basi anapiga makofi. Kama yeye ni muuaji kama hao ambao walikuwa wanauana. I guess labda, wacha nitumie jina labda, wale polisi ambao walikuwa wanauana ni hao tu wenye wanaenda kukuchunga kwa hizo mikutano zako. Hao polisi ambao wanajaza barabara wakienda kukulinda kwa sababu ya hizo mikutano, hao ndio walikuwa wanafyetua risasi. Na basi kama wewe ni muuaji, wewe ndio unasababisha vita Haiti, na Haiti unajua wewe huna jeshi yako huko.
Kumaanisha wewe ndio ulimanipulate majeshi na mapolisi wa huko wakaanza vita. Kwa hivyo pia hawa wa huku kuna uwezekano, maybe utuambie vizuri tuelewe, kuna uwezekano wewe ndiye ambaye ulifanya pia polisi wakaanza kupiga majenzi marisasi, wakaanza kuua majenzi vibaya sana. Kwa sababu hiyo mahubiri yako ingekuwa inawaonya, ingekuwa inawakataza. Lakini kama prophet alisema ni kuua kuua, si tunaua? Maybe hata uliwafanya waue kama wataki. Maybe kuna mapolisi wenye ni zombi zako. Vile umefanya watu makanisa wakakuwa mazombi, maybe umefanya pia mapolisi wakakuwa mazombi. Kwa hivyo mapolisi wanaua, si ati kwa sababu wanataka, wanajikuta wakiua. Kuna mtu ana control na huyo mtu anajiita nabii, kazi yake ni kuua, hiyo ndio kazi yake. Latest ameenda hadi Haiti. Na ndiposa Mungu akatumia mfalme wa Kenya akamwambia, Bwana Ruto, nataka utume polisi wako wakaweza kufika Haiti wajaribu kuleta amani huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu Haiti ambao bado hawajasikia neno na Mungu anataka wasikie neno. Kwa hivyo lazima kukuwe na amani Haiti. Mungu anatumia mtu yoyote, hata yule ambaye mnafikiria ni mbaya, Mungu atamtumia. Na ndiposa Mungu alikuja akatumia mfalme na amani ikaanza kurejelea. Na hivyo ndio furaha ya Mungu. Haiti, watu wote wa Haiti ambao wako Haiti, Mungu aweze kuwarehemu, Mungu aweze kuwasaidia, amani yake ikaweza kujaa huko Haiti. Wale ambao mlikufiwa kwa sababu ya coronavirus, Mungu awarehemu familia zenyu, awalinde na injili hii ya Kristo ikaweza kuwaokoa. Injili hii ya Kristo familia zenyu nyinyi wote. Wale ambao waliadhirika, wameadhirika kwa sababu ya ma-earthquake ambayo yule mtu anasema yeye ni prophet alizileta, na waombea amani ya Bwana ikaja na ikawalinda katika maisha yenyu, ikawaongoza katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamepitia taabu, wale ambao familia zenyu maybe kuna watu wamefanywa zombies, watu ambao wanakontroliwa, ninawaombea ya kwamba wakaweza kufunguliwa kutoka kwa mitego ya huyu adui, yakaweza kufunguliwa katika mitego ya huyu shetani, katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea maroho mabaya ambayo mchungaji huyu anayatumia, ambayo yule prophet anayatumia. Tunakataa hizo nguvu za giza ambazo shetani anazitumia ndani yake, hizo zote ambavyo shetani anavitumia kumaliza watu wa Mungu, tunavikataa, tunavimaliza, tunaviondoa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu awasaidie nyinyi wote, awalinde kutokana na mipango ya huyo jamaa. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna wale watu ambao wanasema wanataka kuokoka siku hii ya leo. Nasema ya kwamba Njenga, mimi nataka kuokoka. Mimi nimekuwa victim. Unasema mimi nimekuwa victim. Ati walikuja wakaleta COVID, wakaua babangu, wakaua mayoni baba yangu. Akaleta tena COVID, akaua dadangu, alileta akaua. Wewe unasema you are a victim. Unakuja mwingine naye anasema Haiti kuna mtu ambaye, kuna polisi ambaye alikuwa baba yangu, kuna polisi ambaye alikuwa mama yangu, alienda Haiti ku restore peace, lakini kwa sababu yule mchawi ambaye alisababisha vita huko, baba yangu akakuwa victim, akamaliziwa huko. Kuna wewe ambaye uko hapo unasema ya kwamba mimi tetemeko la ardhi lilimaliza watu fulani kutoka kwa familia yangu, na hiyo tetemeko la ardhi inasemekana ni mtu fulani alileta. Unataka kuokoka siku hii ya leo, na unasema hautaki tu kuokoka ati ndio tetemeko la ardhi likikuja lisipite na wewe. Si ati unataka kuokoka ndio COVID ikikuja isipite na wewe. Si ati unataka kuokoka ndio usiende hell. Unataka kuokoka ndio uweze kuenjoy mapenzi ya Kristo. Wewe ambaye unasema hivyo siku hii ya leo, nataka tusome katika kitabu cha Warumi 10:9, 10 kuanzia 9. Na nataka ukiri hii: Yesu, siku hii ya leo ninakukiri kupitia kinywa changu kwamba wewe ni Bwana. Naamini moyoni mwangu kuwa Mungu alikufufua kutoka kwa wafu. Kuanzia siku hii ya leo na hata milele nimeokoka. Amina.
Umeokoka kuanzia leo. Somebody shout amen. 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 Hallelujah. So wewe ambaye umeokoka, ningependa nikuombee ili tukaweza kushukuru Mungu kwa sababu yako, kwa sababu ya maisha mapya ambayo unayaanza. Na kabla yetu kuomba, ningependa kuambia tafuta mahali ambapo pako na neno, shiriki pamoja na saints wengine na watu wa Mungu, mandugu na madada, mkaweza kugrow katika neno. So tafuta mahali ambapo utaweza kuwa ukikula neno, na pia kama bado hujapata na uko mbali na mahali ambapo unaweza pata mahali pazuri, zidi kuwatch na kutazama na kusikiliza, na pia Mungu akubariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako kwa sababu ya mtu huyu ambaye ameokoka siku hii ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu wakati mtu mmoja anapokea injili yako na anapokea neno yako, Biblia inasema ya kwamba hata mbinguni malaika wanashangilia. Siku hii tunashangilia mioyo hii ambayo imekukubali, mioyo hii ambayo imesema inataka kuwa yako, mioyo hii ambayo inasema ya kwamba ilikubali, imekubali, iliokolewa. Inaweza kuwa ya kwamba hao watu walikuwa hawajui ya kwamba waliokolewa, na siku hii wamejua na wameamini. Kuamini hivyo wasaidie wakazidi kuamini hadi milele na milele na milele. Wacha upendo wako ukadhihirika ndani ya maisha yao, ati wakati wote hata wanapopitia magumu, Bwana, si wasaidie wakiweza kufurahishwa na upendo wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Glory. So subscribe hapo, like, share, comment, na pia kama wewe ni youth na kuna kitu unataka tuitafute kwa Biblia inahusiana na relationships, mention hapo kwa comment section, and God, Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Amen.